Leo Juni 13 mwaka 2026 ni siku ambayo Wema Sepetu amethibitisha kupata mtoto wake wa kwanza wa kiume. Na haya ni masaa machache tu kupitia Instagram page yake ameweza kuposti picha ikionyesha mguu wa mtoto huyo. Wema Sepetu ni kama alikuwa anatengeneza attention au ni kama hakuwa anataka watu wajue kile kinachoendelea, kwa sababu kwenye baby shower yake ni kama alituonyesha kwamba bado yupo sana, bado kama kuna muda mrefu kidogo atajifungua na nini na nini. But masaa machache yaliyopita kupitia Instagram page yake ameweza kuposti mguu wa mtoto wake akiwa mdogo kabisa na akiwa katika mandhari ya hospitali. So inaonyesha kabisa kwamba anataka umma ufahamu kwamba tayari yeye ni mama na Whozu ni baba. Baada ya kuwa ameposti picha hiyo, watu wengi wameenda kwenye comment section na kuweza kutoa hongera zao kwa kile ambacho kimeweza kutokea katika maisha ya Wema Sepetu. Na miongoni mwao ni Jokate Mwegelo. Tunafahamu kwamba huyu ni mwanasiasa, lakini before ingie huko alikuwa ni moja kati ya watu ambao wamefanya vizuri sana katika entertainment industry kwa hapa Tanzania. Amecomment kwa kumwambia baby boy, akaweka emoji ya mikono juu kwa maana ya kwamba ku appreciate. Lakini pia Mama Dangote, kwa maana mamake Diamond Platnumz, pia ameweza kusema Mungu ni mwema mami yake. Lakini pia Ray C, mmoja kati ya ma legend katika muziki wa Bongo Flava, naye pia amesema kwamba pale dunia inapoona mwisho Mungu aliona mwanzo. Lakini pia Mona Lisa TZ naye pia amesema kwamba hongera sana mdogo wangu, super happy for you. Nana Dollz amesema mashallah mashallah, it's a boy. Lava Lava naye akasema mashallah mashallah. Tasty Chocolate naye akasema nyinyi mashallah. Mashallah pia akasema hongera sana, Mungu ni mkubwa, na wengine wengi. Lakini pia kuna baadhi ya mastaa ambao wao wameamua kabisa kutumia akaunti zao za Instagram kuonyesha ama kushow love kwa kile ambacho kimeweza kuhappen katika maisha ya Wema Sepetu. Kianza na Nifa. Nifa ameposti video ambayo imepostiwa na Wasafi ikionyesha miaka kadhaa nyuma Whozu alisema kwamba ana plani za kuzaa na Wema Sepetu, kitu ambacho kwa wakati huo alionekana kama anafanya utani, na Nifa akambatanisha na caption wasema kwamba Tanzanian sweetheart comeback sponsored by God. Kisha akasema mimi nitakuwa mdhamini wa Yanga. Najua kuna watu wakiniangalia hawalioni hilo, ila wallahi nitakuwa mdhamini wa Yanga. Whozu my dear brother, huu mwezi wote usitoke ndani, kila saa mbusu chimama na mtoto, sijui nini tu, sijui mimi tu, ila heshima yangu kwako imepanda mara 10,000. Yani umejitofautisha, una upekee wako, yani umejishukulia kiti chako, umekaa pale. I don't know what to say honestly. God is able, God is good. Watanzania wote wenye mioyo safi wamefurahi, congratulations. Kisha akamtag Wema Sepetu akasema I don't have the right words to say, but I see what's coming and it's too beautiful. You are the best mom, we all can't wait. Wewe tena Mungu amekutumia kama tumaini la watu wengine waliokata tamaa upande huu. Umewafanya walioacha kusali waanze tena wakiamini maybe walikata tu tamaa. Wamerudisha tumaini kwenye baadhi ya ndoa za watu. God has used you kama shuhuda and I pray wale watakaoamini zaidi kwa Mungu kupitia wewe nao Mungu akawatendee. Yani da Wema kawa mpya, mzuri, anavutia, mtamu yani. Akaweka emoji ya love kisha God is able. Lakini pia Diva the Boss naye pia ameweza pia kutumia social media yake na kusema kwamba my love Wema Sepetu, Mungu anajibu kwa wakati wake, si kwa wakati wetu. Tumechekwa sana sababu ya swala la mtoto, lakini Mungu hajawahi kuacha wanaomtegemea. Leo amekukumbuka, amekufuta machozi yako na ameweka tabasamu usoni. Nina furaha sana kwa ajili yako. Hakika kilio cha jana kimegeuka kuwa ushuhuda wa leo. Mungu ni mwaminifu na anaposema ndiyo hakuna anayeweza kubadilisha. I'm so happy for you my love. Congratulations. May this blessing bring you endless joy, peace and love. Mungu azidi kuibariki familia yetu. Wolper pia ameposti video akiwa pamoja na Wema akiwa mjamzito pia, then akambatanisha maneno haya: nyie tukawa sasa kama watoto kuongea tu na mwanetu tumboni, na yeye akatusikia na Mungu akajibu na shetani akaumbua, nao shetani kakaa pembeni. Na mwisho hapa ni Faiza Ali, yeye amempongeza Whozu na kusema kwamba Mungu amekuchagua wewe uwe baba. Kisha akaandika NB, njia za Mungu hazichunguziki, hongereni sana. Mtoto huyu akawe baraka kwenu na kila anapopita awe na nuru kwa Mwenyezi Mungu, kwa baba na mama na kwa dunia nzima. Welcome to the world our very own newborn. Maana wapenzi wote mama yako tulikuwa tunatamani yale majina yote mama yako aloitwa yaondoke na hatimaye ndoto imetimia.
Wema Sepetu, wewe umetimiza ndoto, lakini sio wewe tu, kuna sisi wapenzi wako, nasi pia ndoto yetu imetimia. Karibu kwenye safari ya umama, safari isiyokuwa na majuto, ni safari yenye mabadiliko, mapenzi, subra, maombi na baraka nyingi. Kisha akamtagi Whozu akasema, baba simama, jipigepige kifua, umeshinda baba, Mungu kakuchagua wewe, uwe tu unakumbuka hii ni baraka, sio bahati. Umebarikiwa, tunza baraka zako mdogo wangu. So hivyo ndivyo ambavyo mastaa wengi wameweza kumpongeza Wema Sepetu mara baada ya kuweza kuweka hadharani kwamba amepata mtoto wake wa kwanza wa kiume, na hii ni masaa machache tu yaliyopita kupitia Instagram page. Watu wengi wameonyesha kufurahia kila ambacho Wema Sepetu ameweza kukiachieve katika maisha yake. Drop your comment, twende sawa hapo kwenye comment section.